Swaumu Mlokos ni mratibu wa mafunzo haya ya BOOST, mkufunzi kutoka ADEM. Tumekuja hapa katika wilaya ya Kyerwa kwa ajili ya kutoa elimu, mafunzo kwa walimu wakuu wa halmashauri nzima ya wilaya ya Kyerwa. Na lengo la kutoa mafunzo haya ni kuwajengea uwezo walimu wakuu katika utawala bora na usimamizi wa shule, katika kuwajengea ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Tumekuwepo hapa kwa siku 3 katika kuwajengea uwezo. Tumetoa mafunzo kwa walimu 108, tukiwa ni walimu wa kiume 92 pamoja na walimu wa kike 16. Na wameonyesha ushirikiano na tumewajenga katika nyanja zote ambazo tulikuwa tumeziandaa na tumewajengea uweledi katika umahiri na wameahidi kwenda kutekeleza kile ambacho wamefundishwa.
Nipende kutoa shukrani zangu kwa niaba ya kundi zima kwa ndugu wawezeshaji. Kwa kweli dozi mliotupa mmetupa madini ya kutosha. Mmetupa madini ya kutosha sisi kama viongozi, na tunapoondoka hapa leo siku ya tatu tunakwenda nyumbani kama watu ambao tumeiva, na kiukweli tunaporudi nyumbani tumerudi tukiwa na mabadiliko makubwa, lakini kwa siku zote tulivyokuwa hapa kwa kweli hatukujutia. Kwa pamoja tupende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamefikiria kwamba sasa walimu wakuu wanaweza kupata hiki ambacho kimeandaliwa. Kiukweli wazo hilo ni jambo la kushukuriwa na la kupongezwa. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa mradi wa BOOST, lakini pia tunaishukuru kiujumla serikali waliofikiria kwamba ni muhimu sisi viongozi kupata mambo haya na kuchukulia weledi huu twende kueneza elimu hii kwenye jamii ambazo tunaziongoza.